Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, sala na salam zimwende mtume wetu Muhammad. Ndugu zangu Waislamu ambao mnatufuatiliza mara kwa mara kupitia chaneli yetu hii ya Harakati Muslim Burial Service katika jiji letu hili la Durban nchini South Africa, ndugu yako kwa mara nyingine mtumishi wa Mungu Imam Yahya. Leo insha Allah nitapenda kuwakumbusheni mambo ambayo husababisha maisha yetu, mambo yetu huwa na matatizo hapa na pale. Ndugu yangu Muislamu, kuna mtu katika ndoa yake ana matatizo na mke wake. Kuna mtu katika ndoa yake watoto zake hawamsikilizi, hawampatilizi, ni tabu tu ndani ya nyumba. Kuna mtu mwingine maradhi hayamtoki kwenye mwili wake, pakipona hili panakuja hili. Kuna mtu mwingine riziki yake haipatikaniki baraka, hamna maendeleo kwenye kipato chake, anatumika kwa nguvu, kwa hali na mali, lakini aoni faida ya kile anachokipata. Alhamdulillah, kuna wengine ambao maisha yao yako sawasawa, pesa ipo, watoto wapo, lakini ndivyo hivyo kama gisi mnavyojua, hapakosi hili wala lile. Tunajiuliza nini tatizo ama nani mchawi ambaye alioroga kwenye maisha yetu? Lakini wengi tunasahau kuikaa chini na kufikiria, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'uda wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard. Hawa ndio watu waliokuwa na hikma, watu wenye akili, wanafikiria ukubwa wake Allah subhanahu wa ta'ala. Mwisho wanasema aje? Rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanak, ee Mola wetu, haukuumba vyote hivi ambavyo vinavyojiri katika ulimwengu kwa upuuzi. Kuna sababu na kitu ambacho mwanadamu atakana ukitambue. Ndugu yangu Muislamu, hakuna ambaye hana tatizo, kila mtu anawaza. Kuna mtu anawaza hili na kuna mtu anawaza lile. Tatizo liko wapi kwenye maisha yetu? Mbona maisha ni magumu? Mbona kila kitu kimekuwa kigumu kwetu? Ukiwa uko na pesa, Allah anakuletea hili. Nini tatizo? Hasa sisi watu ambao tunaishi mbali na familia zetu, tumemwacha baba huko, tumemwacha mama huko, tuko kwenye nchi za kigeni hizi, lakini maisha yetu ni magumu, na hali ya kuwa tunajituma kwenye kufanya kutafuta riziki. Njoo uwe nami nikwambie mambo ambayo ndugu yangu ukiyatengeneza, wallahi utaona raha na utakiona kipato chako na patakuwa amani kwenye nyumba yako. Jambo gani ndugu yangu Muislamu? Jambo la kwanza ambalo mimi kama mimi nimekaa nikafikiria nikayasoma maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, amekuwa tamki kwa matasha yake, kwa matamanivu yake, kwa yeye kutaka, lakini wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kinywa chake kinywa tahara, kinywa ambacho kinachosemezwa na Jibril, risala kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya kitabu chake kitakatifu Qur'ani, katika suratu Maryam, anasema aje Allah? Fakhalafa min ba'dihim khalf adaa'u salat wattabaa shahawat fasawfa yalqauna ghayya. Ndugu zangu Waislamu, tizameni maneno haya. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza sisi baada ya kuja karne na karne, tuko sisi ambao sasa tunaishi katika ulimwengu huu. Ndugu yangu Muislam, tukawapa swala. Allah akasema tukawapa swala, lakini wakafata matamanivu yao. Wengi ndugu zangu Waislamu hatuna swala, na tukiwa na swala, swala zetu zinakuwa ni sahun, tunaswali kwa kupuuzia swala zetu. Ni adhabu kali itawapata wale wenye kuswali swala zao kwa kupuuzia na kuchelewesha wakati. Ndugu yangu Muislamu, mawasiliano mazuri ya kutengeneza maisha yetu yawe imara, yawe na garden, yawe na ulinzi, yawe kama gisi tunavyotaka kupitia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu gani? Kwa sababu tuko na swala. Lakini tukiacha swala, wataba shahwa, tukafata matamanivu yetu sisi, ukaswali muda wako unaotaka, hawewe hauswali.
Hauna mawasiliano, hauna alaka nzuri na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema fasawfa yalqauna ghayya. Ndugu yangu Muislam, ni mabaya ambayo yanayokujia wewe. Kwa sababu gani? Hauna mawasiliano na Allah subhanahu wa ta'ala. Kontakti yako wewe na Allah haipatikani kwa usalama. Vipi wewe utasalamika ama utasalamika na ulimwengu? Vipi utapata amani katika ulimwengu huu? Vipi utaona salama yako katika ulimwengu huu hali ya kuwa hauna salama na mlinzi, hauna salama na mwenye dunia, hauna salama na mtu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala aliyekuumba wewe akakuweka sawa, khalaqa fasawa, Allah amekuweka sawa sawa wewe ukajitambua, leo unatoka unashindwa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tutizame ibada zetu, tuswali swala kwa wakati wake. Ndilo jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala aliyotuelekeza hapa duniani sisi ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mission kubwa aliyotumiza Allah subhanahu wa ta'ala hapa duniani ni sisi kuja kumwabudu, lakini akasema wala tansa nasibaka min dunia, msisahau fungo lidogo sana kwenye dunia yako hii. Kumbe fungo kubwa sisi tuliwekeze kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa wakati. Unapotolewa salati mnada, acha shughuli zako kwenda mlilie Allah subhanahu wa ta'ala. Yale yote yanayokusibu katika ndoa zetu, yale yote yanayotusibu kwenye majumba zetu, watoto watusikii, hakuna salama kwenye majumba zetu. Talaka zimekuwa ni nyingi kulikoni mapenzi ndani ya nyumba. Uadui baina yetu umekuwa ni mwingi, hakuna salama kwenye jamii kwa sababu swala zetu tunazipuuzia. Ndugu yangu Muislamu, chukua hii moja na uifanyie kazi, muabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kwenye kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala ndipo upatikanika mawasiliano wewe na Allah na salama yako katika ulinzi wake Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo ni jambo la kwanza. Leo nitazungumza mawili tu. Jambo la pili, ndugu yangu Muislam, lichukue hili na ulifanyie kazi. Wallahi dunia utaiona ni nzuri, riziki yako utakuwa ukiipangia inakwenda kama jinsi unavyotaka, kwa sababu una hili. Jambo la pili, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana. Ndugu yangu Muislam, Allah ameshahukumu, Allah ameelekeza aabudiwe yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wa bilwalidaini ihsana, tuwatendee wazazi wema, tuwatendee wazazi hawa wawili wema. Wengi tu katika nchi za kutafuta, nchi za magharibi, nchi za nje, mbali na nyumbani, tumefunga mawasiliano na wazazi wetu, tumefunga mawasiliano na wazazi wetu. Mzazi wako akikuomba mara pili mara tatu, wewe unafunga, labda hataki, labda akuombi, lakini anataka akujulie hali. Wewe hauna mawasiliano na mzazi wako, akiwa ni mzazi wa kiume ama mzazi wa kike, ama akiwa ametangulia akamwasha mmoja, ama wote wametangulia mbele yake Allah. Je, hauna mdogo wake wa baba yako? Hauna mama mdogo ama hauna baba mdogo wako hao? Bila shaka, kwa nini hauna nao mawasiliano? Tizama ndugu zetu leo waliotulia achwa sisi na wazazi wetu, usia umekuwaje? Ni kuendelekeza kupeleka alaka iwe nzuri kwenye familia, lakini wewe umekata, ni wewe tuna wewe. Wallahi hauwezi ukafanikisha katika dunia hii ndugu yangu. Mtafute mzazi wako, isipiti siku hujampigia simu mzazi wako, japokuwa tu usikie sauti la mzazi wako. Wallahi dunia inakufungukia, kila kitu kinakusogelea, rehema zake Allah zinakuwa kwako. Wale wabaya wako akitamka tu mzazi wako, Allah akufungulie. Wallahi ni mawasiliano makubwa sana mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ni majonzi na masikitiko makubwa kwa wale ambao hawana wazazi, kwa sababu pepo yao imefungwa. Ndugu yangu Muislamu, ukikosewa na mzazi, mzazi wako ameondoka, basi jua kama wewe kupata kwako pepo inatakikana ufanye juhudi iliyokuwa kubwa, lakini usisahau dua kwa wazazi wako, hata kama wameshatangulia mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi ambao wazazi wetu wameshatangulia, tunatamani tungekuwa tuko nao, tunakula nao, tunawapigia simu, tunawajulia hali, lakini wewe ambaye wako hai utaweza ukapiga simu ukamwambia mzazi wangu, vipi hali, umekula nini, umeshakula? Wallahi ndiyo mafanikio makubwa yanafunguka wewe na mzazi wako. Lakini leo tumefunga. Leo ukimpigia mzazi wako simu leo, kesho unabadilisha simu kadi, unachukua simu nyingine kwa kutaka, hautaki kuombwa.
Unasahau kwamba salama yako na amani yako iko kwa hawa wazazi. Ndugu zangu Waislamu, tuwatafute wazazi wetu wawili, akiwemo baba wala akiwemo mama. Wallahi ni furaha iliyokuwa kubwa sana kwa wewe ambaye bado una wazazi hao, watafute wajulie hali, labda hawataki uwape, wanataka tu wakusikilize tu, mtoto wetu anasemaje? Je, yupo salama? Wallahi ni baraka kubwa sana mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Thalatha dua mustajab. Ndugu zangu Waislamu, dua za watu watatu zinakubaliwa kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Thalatha dua mustajabat, watu watatu hawa ndugu zangu, dua zao zinakubaliwa, la shakka fihinna, hakuna shaka, kama gisa anavyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu hawa watatu wakiomba dua kwa Allah, dua yao inakubaliwa. Wa kwanza duatul madhlum, mtu ambaye aliyodhulumiwa, ukamdhulumu mtu kicha kwake, akiinua mikono kwa Allah akasema namkabidhi Allah, basi wewe rudisha haraka na umwombe msamaha, kwa sababu dua yake inakubaliwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na mtu wa pili duatul musafir, dua ya mtu mwenye kusafiri. Msafiri ndugu yangu Muislam, msogelee, muombe dua, akuombe dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala, dua yake ni makbul. Na dua ya tatu duatul walidaini ala walidihi, ni dua ya mzazi kwa mwanaye. Wallahi, mama baba akikuombea dua mbele ya Allah inatiki tu, mambo yako yanafunguka, kila kitu kwako kinakuwa mrama. Kwa sababu gani? Uko na mawasiliano na wazazi wako. Chukua haya mambo mawili, insha Allah tutaendelea ili tupate dunia na akhera. Ni mtumishi wa Mungu Imam Yahya, kuwa nami mara kwa mara kupitia chaneli yetu ya Harakati Muslim Burial Service kwa jiji letu hili la KZN, Durban, South Africa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.